Na kuhakikisha kwamba mtoto huyo ama mwili wake unarejea kwa familia yake. Na muungano wa matibabu ama matabibu nchini umetangaza kuanza mgomo wao utakaoathiri huduma za hospitali za umma na za rufaa kuanzia saa 6 usiku kutokana na kile wanachodai kuwa Wizara ya Afya na Baraza la Magavana imeshindwa kushughulikia matatizo yao na kutimiza ahadi zilizotolewa. Hii ni baada ya kusimamisha mgomo huo kwa siku 21 kupitia notisi ama ilani ya tarehe 22 Januari mwaka 2025. Haya yanajiri huku muungano huo wa madaktari wa KMPDU tawi la Kericho pia ukitishia kulemaza shughuli za afya kuanzia tarehe 3 mwezi Machi. Mwanahabari Noel Nabiswa anaarifu zaidi.
Huenda shughuli za matibabu zitatatizika katika hospitali za umma kuanzia hapo kesho baada ya maafisa wa kliniki kuanza mgomo wao walioupangia iwapo serikali haitatekeleza matakwa yao. Katibu mkuu wa muungano huo George Gibore amelilaumu baraza la magavana akidai kuwa kutotekelezwa kwa ahadi licha ya kutoa notisi yao kwa baraza hilo tarehe 14 Februari ikiomba kutimizwa kwa mkataba wa maelewano wa pamoja.
There is lack of commitment toward absorbing universal health coverage staff into permanent and pensionable terms, as agreed in our return to work formula dated 8th of July 2024. There is a non-dissemination of approved career progression or guideline for clinical officers to the county governments.
Kwingineko, muungano wa madaktari wa KMPDU umetoa notisi ya mgomo wa siku 14 kwa serikali ya kaunti ya Kericho ikitaja kushindwa kutekelezwa kwa mpango uliokubaliwa, mkataba wa maelewano wa CBA uliotiwa sahini tarehe 4 Mei mwaka 2023.
As doctors, Kericho County does not have a comprehensive medical cover for its doctors, despite the fact that they provide the service of being healthcare workers and doctors. So actually they are providing a service that themselves they cannot afford. So for that reason, we'll not have any reason, if that particular matter will not have been resolved, will not have any reason to be at work after the elapse of 14 days.
Daktari Stephen Omondi alionya kuwa huduma za matibabu katika kaunti nzima kuanzia Machi 3 iwapo serikali ya kaunti hiyo itashindwa kutimiza matakwa yao. Noel Nabiswa, KTN.